Ikweji Challenge on Fleek. Hatimaye Ikweji Challenge all over the world, na mimi nimekuletea watu tofauti tofauti duniani ambao wamefanya hii challenge. Karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe, like na kucomment. So moja kwa moja tunaanza na wenye challenge wenyewe ambao hawa ni Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux. Wao ndio wameanzisha hii nyimbo ambapo hii challenge inapatikana kwenye nyimbo yao ya Joy. So Ikweji Challenge, na hiyo ndio design ambayo unaweza kucheza na kuongeza manjonjo yako. Another one ambaye amehop kwenye hii challenge ni huyu Ashurei dancer wa Zuchu ambaye yeye pia yumo kwenye nyimbo ya Ikweji, yani nyimbo ya Joy ya Diamond Platnumz, ambapo humo amefanya vizuri sana. Umemwona mtoto? Basi huyo ndio Ashurei na hiyo ndio kazi yake ni kudance, na ana dance kwa energy, kwa happiness, kwa kila kitu ambacho anacho basi anakitumia kudance ipasavyo kwenye challenge mbalimbali, lakini challenge hii hapa ameweza kudance vizuri sana sana sana. So Ikweji pants ndo hizo yuko nazo hapo amevaa, kwa sababu hadi suruali za Ikweji right now zipo na zimetoka tayari. Kwa hivyo endelea kustay on trend na uendelee kufuatilia. Another one ambaye na yeye pia yupo kwenye hii challenge again ni Priscilla na marafiki zake wa Kinigeria ambao hawa wote wanamsapoti shemeji ambaye ndiye Juma Jux kwenye kila kitu ambacho anakifanya. So hapa tunaye Stephanie huyo mwenye gauni ya kijani na hao wengine. Haya, Ikweji pants ziko hapo on fleek kabisa kutoka kwa mkaka huyo hapo ambaye yeye ni maarufu kidogo na ameweza kupostiwa kwenye page ya Diamond Platnumz akiarudi mambo ya Ikweji kama ambavyo unamuona. Another one, huyu ni Tenge. Kama unamkumbuka Tenge kwenye zile challenge za TikTok, basi Tenge yupo kwenye challenge ya Ikweji sasa hivi. Na kama unavyomuona anafanya vizuri, anachekesha, anafurahisha. Tenge anapendeza by the way this time. Haya. Another one, hawa ni Mathare Kids kutoka Kenya na wenyewe wamefanya vizuri sana kwenye challenge hii hapa. Katika watu wote ambao wamefanya hii challenge, niwe mkweli, mimi nimewapenda sana hawa Mathare Kids. Wamefanya vizuri sana sana sana, wamekuwa na energy ya kutosha, joy ya kutosha, kama ambavyo wimbo wenyewe unaitwa Joy. For me, nimependa energy ya watoto hawa, wameweza kuonyesha uhalisia mkubwa. Kila hatua wanayocheza ina reflect nyimbo ambavyo inasema. So for me, watu wangu ambao nimewapenda zaidi ni hawa hapa Mathare Kids. Wamefanya vizuri sana all the way from Kenya na wamefanya challenge ya Tanzania. Nyimbo inazidi kupepea kama ambavyo nimekwambia, na hapa nimekuletea challenge za watu tofauti all over the world. Yani sijachagua wale ambao wamejitokeza wamefanya challenge, basi nimewaleta. Endelea kukaa na mimi hapa mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe, usiache kucomment umependa challenge ambayo wamefanya wakina nani. Haya, hapa all the way from China au China, huyu anaitwa Jong na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamejoin hii challenge ya Ikweji. Sijui kama hata anaelewa kinachoimbwa, lakini yeye yuko na vibe yake tofauti. Haya, hapa tunaye Atif the Great from Zanzibar na yeye pia anasema yuko on the way, anaelekea nchi nyingine, lakini baada ya kuona Ikweji Challenge akaona aicheze hapo hapo alipo. Hiyo ndio vibe ya nyimbo nzuri ikiwa imekuingia kwenye akili. Lakini pia tunamalizia na Eliza Madeko. Huyu bwana ni comedian lakini anafanya vizuri zaidi kwenye challenge za nyimbo tofauti tofauti. Anasema jamani, huyu mwanaume nimfanye nini? Anyway, ni hayo kwa leo.